Unaambiwa hamna watu maadui kama maex. Mimi sijuagi hata nini kilitokea kati ya mtu na ex wake. Hawajawahi kusemeana mazuri hawa. Hii hapa ni Lokoma na Kitaa, sasa hivi tupo kitaani na swali letu la leo ni kwa nini uliachana na ex wako? Tuanze tu kitaani tukajua kwa nini uliachana na ex wako. Lokoma TV ndo tunapatikana hivyo Instagram, lakini pale YouTube ni Lokoma TV pia. Subscribe ili kuwa mmoja kati ya marafiki zetu. My name is Miss Eddie Patrick. Tuanze kitaani. Okay, wakati tunaendelea kupita pita tumekutana na bro hapa. Kaka, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Hamadi.
Okay, kaka Hamadi, hapa tuna swali. Wewe ni kwa nini uliachana na ex wako?
Ex wangu? Mimi mbona sina ex.
Una ex?
Ndio.
Kwa hiyo tangu uzaliwe hujawahi kuwa na mchumba?
Nishawahi kuwa naye.
Ehe, huyo mchumba mliachana. Ukishaachana na mtu huyo ndo anakuwa ex. Kwa hiyo uliachana naye kwa ajili gani?
Mambo tu ya kawaida ya kijamii yani tu.
Mambo ya kijamii, tupe jambo moja la kijamii. Alifanya nini? Alizingua wapi mchumba?
Alizingua tu kwenye masuala madogo tu.
Alikucheat?
Ndio, alinichiti.
Kwa sababu gani sasa?
Si unajua mambo madogo tu.
Ulikuwa una hela?
Alikopo pesa sina, si unajua? Sina mazingira.
Kwa mazingira ndo akafanya hadi amekukimbia.
Ndio.
Ila sasa hivi mpe ujumbe mmoja ex wako pale.
Mimi namwambia tu ipo siku na mimi nitapata, nitamiliki hela. Yeye mwenyewe atatamani kurudi hapa.
Mapambano yanaendelea.
Mapambano yanaendelea, mimi bado napambana.
Basi fresh kaka Amadi. Poa. Dada, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Asia.
Ehe, dada Asia. Sisi tuna swali hapa. Wewe ni kwa nini uliachana na ex wako?
Alinichoka tu.
Alikuchoka? Bila sababu?
Sababu anazijua yeye.
Mpaka leo wewe hujajua? Au ulikuwa uelewani na ndugu wa mume?
Hamna. Yeye tu kaamua tu kunichoka. Akatafuta mwingine ambaye amempenda zaidi basi.
Wewe mwingine unamjua?
Namfahamu yeye.
Na hivi kutembea mkikutana?
Haka ni hatukutani.
Una habari naye?
Wala sina habari naye.
Kwa hiyo unataka kusema hajakumisi mpaka leo kukutafuta ile baby, unaendeleaje?
Hata kidogo hajanimisi.
Mpe ujumbe mmoja pale ex.
Nimpe ujumbe mmoja. Mwambie na wanamwambia kwamba hicho ambacho amekiona sahihi kwake aende nacho hicho hicho.
Wewe una habari?
Wala sina habari.
Asante sana dada Asia.
Asante.
Mambo dada?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Rema Sungura.
Ehe, dada Rehema Sungura. Hapa tuko na swali moja. Ni kwa nini uliachana na ex wako?
Nimeachana na ex wangu kwa sababu nilimfumania.
We. Yaani nyumbani chumbani kwenu au chumba ambacho yeye alikuwa anaishi?
Nyumbani kwangu tuliko tunapoishi.
Niambie. Ukafanyaje sasa?
Ndio hivyo mimi nikaamua niondoke, nikaamua nimwache tuachane kabisa.
Kwa hiyo mpaka leo umeshasahau ile kabisa mazima au roho bado inauma?
Roho inauma lakini inabidi nisahau. Nitafanyaje?
Na ndio ashatokea.
Sina jinsi.
Hebu mpe ujumbe mmoja ex wako pale.
Jamani, nampa ujumbe ex wangu kwamba kwa vitendo alichonifanyia mimi nimeona bora nishukuru Mungu. Kwa hiyo
lolote limkute.
Lolote litakalotokea na limkute kwa tabia yake.
Basi asante sana dada Rehema.
Aya, nashukuru.
Pita pita nimekutana hapana bro. Bro, mambo vipi?
Safi.
Harakati zinaendaje?
Naenda vizuri.
Okay. Hii hapa ni Lokoma TV na kiki kipindi ni Lokoma na Kitaa. Tunapita kitaani tunauliza maswali mbalimbali. Mimi nimekuona nikuulize swali moja. Vipi ni wewe una baby kwanza sasa hivi?
Hapana.
Sasa hivi una? Kwa nini? Kwa nini hauna mchumba?
Bado sijaamua.
Hujaamua. Ila kwa nini uliachana na ex wako?
Mambo mengi tu.
Alifanyaje? Alifanyaje?
Alifumania.
Ulimfumania? Wewe ile kiume sasa ukaamua nini?
Kaamua nini?
Yaani kiume ushamfumania mchumba ukaamua nini?
Kama tuachane.
Kiroho safi, hujafanya vurugu, hujafanya chochote.
Kiroho safi.
Na sasa hivi tena umeamua nini labda kuhusiana na mpenzi, alishawahi kukucheck labda anataka mrudiane?
Hapana, sina muda huo.
Una muda huo? Mpe ujumbe mmoja mchumba.
Mpe ujumbe. Hapa sio, hata msaliti. Hata msaliti.
Asiwe msaliti. Basi fresh.
Fresh.
Nipe tano. Aha, tuko tunaendelea hapa. Twenzetu hapa. Hii ni Lokoma na Kitaa kutoka Lokoma TV. Tunaendelea kutembea kitaani na swali letu ni lile lile. Nini kilitokea mpaka ukaachana na ex wako? Sababu ya kuachana na ex wako. Kaka, mambo vipi?
Poa, niambie.
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani Mikindo.
Okay, Ramadhani Mwikindo, sisi tuko na swali la kizushi hapa. Wewe ni kwa nini uliachana na ex wako?
Ah, hamna, sikupenda tu, ile ilitokea.
Ilitokea?
Eh.
Yaani bila sababu?
Ah, na mambo ya kijinga, kwa hiyo mimi sikutaka kuwa na sitaka kuwa na mpenzi.
Ulikuwa?
Sikutaka kuwa na mpenzi yote.
Ukutaka kuwa na mpenzi?
Eh, ndio.
Yaani kivipi wakati mtu ukishakuwa na ex ujue ulishawahi kuwa na mpenzi. Mtu ambaye ulishaachana naye huyo ndo tunamuita ex. Kwa hiyo nini kilitokea mpaka ukaachana naye?
Alinidanganya kwamba ananipenda, ila mimi sikutaka kabisa kuwa naye kwenye mahusiano.
Kwa nini alikudanganya unadhani?
Elewa hivyo tu.
Hauna sababu ya kwa nini alikudanganya?
Na ila sasa siwezi kutangaza hivi.
Au hauna hela?
Nayo hela.
Sema ukweli kama una hela.
Nayo hela.
Sema ukweli bwana.
Sasa unaona nipo kwenye kitengo hapa.
Oya, kitengo kimenyooka mwanangu.
Kitengo kama hichi unavyokiona hapa, mazaga ni kama yote unavyoyaona hivi. Kwa hela nao usinione kama nimekaa hapa yani.
Oya, ushakosha. Haya, mpe salamu ex wako.
Wa baridi hapo tu wenyewe mwanangu, hatuwazi wala nini mwanangu, au sio? Sheria mwana.
Basi fresh. Bro, tuna mkoje? Aha. Tunaendelea hapa kaka, mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa nani?
Ima.
Nani?
Ima.
Ima. Kaka Ima, hapa tuko na swali moja hivi. Wewe ni kwa nini uliachana na ex wako?
Inatokea kwa sababu kuna usaliti ndani yake katika mapenzi.
Nani alimsaliti mwenzake?
Nafikiri mwenzangu alinisaliti.
Unafikiri? Kwa hiyo huna uhakika, inawezekana wewe ndio ulisaliti.
Hapana, yani na uhakika kwa sababu kuna viashiria ambavyo niliviona mimi mwenyewe, ni baada ya kuthibitisha nikaona kwamba bora kuachana naye.
Kwa hiyo from nowhere alikusaliti au kuna kitu na wewe ulizingua?
Hapana, sikuzingua kitu, isipokuwa unajua kuna hulka fulani inatokea, mtu anakuwa na tamaa kuona labda kipato chako. Unajua kuna mazingira ya ushawishi katika mapenzi.
Hapa kaka anazunguka design kama anazunguka, kwa ufupi ulikuwa huna hela.
Hapana, yani katika mapenzi siku zote usaliti unatokea katika namna nyingine. Unaweza kuwa na hela ya kawaida, lakini mwenzako akaona kwa labda kuna mtu kampata labda na pesa zaidi, akaona kwamba labda kuchiti. Sasa na ukishagundua kitu kama kile pale, inategemea na kwamba yani uta action vipi yani.
Basi fresh. Ujumbe kwa ex wako?
Maisha mema tu, namtakia kila safi.
Kiroho safi. Basi fresh kaka. Shakosha. Aha, tunaendelea hapa bro, mambo vipi?
Poa vipi?
Kama kawa naona kitengo kimenyooka nini unapambana?
Kama kawaida nakomaa rafiki yangu.
Ex wako anaitwa nani?
Ah, sina ex yangu.
Una ex?
Sina.
Taje jina bwana.
Hapana.
Kwani wewe hujawahi kuwa na mpenzi tangu umezaliwa mpaka leo?
Nilikuwa naye lakini sijaweza kumwacha.
Sasa kama hujawahi kumwacha?
Yes. Mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi?
Yes.
Mna miaka mingapi?
Karibia 11 hivi.
11.
Yes.
Umemuoa?
Shamuoa.
Anaitwa nani?
Anaitwa Hamida.
Hamida. Oya Hamida, ushakosha. Ehe, mpe ujumbe Hamida ile unampenda kinoma noma, bi baby baby
Sana nampenda sana, nampenda sana.
Taje jina, anza Hamida.
Hamida nampenda sana. Popote alipo anavyoniona hivi. Nampenda sana. Yes.
Hamida kashaupoa mwenzetu. Twenzetu. Tunaendelea kutembea hapa sokoni na Lokoma na Kitaa, na swali letu ni lile lile la kizushi fupi kabisa, you know. Mambo vipi?
Wewe sharobaro.
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Mambo vipi bro?
Poa sana.
Uko poa? Aya sawa. Hii hapa ni Lokoma na Kitaa na tumekuja kitaani, swali letu ni moja tu. Ni kwa nini uliachana na ex wako? Tuanze hapa.
Ah, I say, hela sina.
Bronjo, bronjo. Oya, hela una.
Hela sina mimi.
Yaani ile kinyonge kabisa umekubali mchumba anaondoka afu kisa wameshindwa kumpa hela.
Vumba sina, sasa nafanyaje kati hela sina mimi nafanyaje?
Sasa hivi umepata mwingine?
Sasa hivi naona anakuja.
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 Oya, yeye mwenyewe anajipendekeza.
Yeye mwenyewe. Anajipendekeza mwenyewe.
Hebu mpe ujumbe pale.
Nimpe ujumbe. Nimwambiaje yani kwa
Yaani ujumbe wowote kwamba yani alikutema afu sasa hivi anajipendekeza, mwambie kitu.
nimwambie kitu. Ah, mbona kama siri, nifanye siri tu.
Fanye uwe siri.
Nifanye siri.
Wewe.
Umependeza, hebu nielekeze.
Asante. Mambo kaka.
Poa poa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Halidi aka Snake au Mr. Nyoka, yaani jina refu.
Okay, Mr. Nyoka. Sisi hapa ni Lokoma na Kitaa. Kwanza tunataka kujua wewe una mchumba?
Ah, mimi nina mke sio mchumba.
Mke. Una miaka mingapi kwenye ndoa?
Jamani, miaka 20 imekaribia.
Usiniambie.
Ndio, si najua tena.
Mna watoto wangapi?
Watoto watatu.
Oh, hongera sana. Bro, Brother Snake.
Yeah.
Okay, lazima utakuwa na ex wako.
Kidume si kidume. Ah, si hiyo ukisema hivyo mama watoto kula anatingishika.
Hii tutahakikisha mama watoto haoni. Uliachana na ex wako kisa nini mpaka ukampata mke wako?
Ya. Huyo ex, unajua ex wanachukua mpaka mashemeji. Sasa ex wa nini sasa?
Oya, kwa kifupi ex alichukua shemeji.
Anachukuaga shemeji.
Kwa hiyo ukaachana naye.
Sasa kumbe wa nini anachukua mdogo wangu? Ina maana watoto wafanane tena na mimi? Eh?
Mama mtoto wako sasa wa sasa hivi. Ni kwa nini umemchagua yeye kupitia ex wako, kutoka kwa ex wako?
Ana sifa nyingi kwa sababu ananisikiliza afu ananiamini.
Basi ujumbe mmoja kwa ex wako afu ujumbe mwingine kwa mama watoto wako.
Ah, ex bwana, yani usikonde, utapata mtu kama mimi, alafu wewe mama watoto, yani wewe ndio mwenyewe na ndio mmiliki halali.
Oyo.
Ya, oyo niko sawa, niko sawa.
Basi fresh.
Oyo poa poa poa.
Twenzetu kwa sister hapa, naona yuko busy na kazi zake. Swali letu la kizushi na Lokoma na Kitaa, mambo vipi?
Safi, hali vipi?
Nzuri, unaitwa nani?
Naitwa Glory First.
Mimi naitwa Teresia, okay, aka Miss Teddy Patrick. Hapa niko na swali moja tu natamani kujua kutoka kwako. Eti ni kwa nini uliachana na ex wako? Niambie, kwa nini uliachana na ex wako?
Haukuwa mpango wa Mungu kuwa naye.
Haukuwa mpango wa Mungu. Alikuzingua. Sasa hivi ameoa?
Yeye ameoa.
Hey, sasa kwa nini sio wewe? Kwa nini sio wewe? Una hakika ni mpango wa Mungu au huyo mke mwenzako alizingua namna gani?
Hayo mengine sijui. Najua tulizinguana na yeye tu.
Haya, sawa, lakini sasa hivi una mtu wako mwingine?
Bado.
Bado. Mpe ujumbe ex wako basi.
Maisha mema.